Raundi ya kwanza hiyo ya pambano la pili kutoka mwishoni, kama ambavyo ulivyomsikia hapo Mike Controller also known as MC akielezea namna ambavyo pambano lile linavyoingia kati ya Magoma Shaban Magoma Abdurrahman kumradhi, dhidi ya Limbani Masamba. Naam, ni pambano ambalo wanakutana mabondia hawa katika raundi hizi nane, uzito wa flyweight. Tushuhudie namna ambavyo itakavyokuwa hapa.
Ni pambano
Baada ya kushuhudia mapambano takribani tisa yenye upinzani wa hali ya juu, pambano hili la 10 litakuwaje? Bin Adil.
ni pambano ambalo linakutanisha bondia mzoefu, bondia mkubwa na bondia damu changa. Kwa hiyo kitu ambacho natarajia kukiona ni experience ya Masanja, anaitwa huyu gani?
Masamba huyo raia wa Malawi.
Masamba, Masamba. Kikubwa ambacho anatakiwa kukifanya ni nimependa footwork ya Magoma. Ni mtu ambaye anapenda kucheza na ring, anamkatia ring vizuri, anafanya movement, ana win battle la miguu na kitu, ni kitu kizuri hapo. Anaonekana ana left ambayo haipoi, ana left ambayo muda wote inakuja. Kwa hiyo na hii inaweza akawa ni faida kwake, kwa sababu ukiwa na left ambayo haipoi, inamfanya mpinzani wako ashindwe kukaribia, na wewe unakuwa una score kutumia right jab. Kwa hiyo una intercept na left, una intercept na left, then una score na jab ambayo itakupa faida kubwa katika akaunti yako ya point.
Limbani Masamba alianza kupambana ngumi za kulipwa 2012. Imagine kwa umri wa kijana ABRAHMAN Magoma, wakati huyu bwana 2012 anaanza masumbwi,
2000. Yeye pengine alikuwa yuko darasa sijui la 5.
lakini wanakutana hapa, na wakati huo huo ABRAHMAN Magoma hapa katika viwanja vya Posta Kijitonyama, baba yake mzazi yupo. Kwa hiyo Masamba shughuli anayo.
Oh. Kwa baba yake mzazi anashuhudia mwanae yuko katika ring ana fight. Pengine inaweza kuwa ni proud sana kwake, kwa sababu ana proud mwanae ni mpambanaji, mwanae ni soja, mwanae ni kama vile Magoma anapata motisha kwa sababu anaamini nipigwe mbele ya babangu, babangu atajisikiaje?
Na ni motisha ya ziada pia.
Kwa hiyo uzuri ni kwamba ni mtu ambaye namwona ametulia na anajaribu kuscore japo
Masamba anapelekwa chini hapa kwa mara ya kwanza mapema kabisa, mapema kabisa.
kile kile ambacho nilisema ana left ambaye haitulii, anaweza akapiga left yake afu aka attack kwa right, na kile ambacho kimetokea tumekiona.
Saba hiyo, nane hiyo, tisa hiyo, maana yake ni nini hii? Shughuli imekwisha mapema kabisa, mapema kabisa, mapema kabisa.
Ameshindwa, shughuli imeisha. Raundi ya kwanza kabisa. Abdulrahman Magoma,
ABRAHMAN Magoma.
kile ambacho nilikisema.
Kwa kumheshimisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye knockout ya mama. Hivyo basi, kwa mantiki hii, kwenye bout iliyokwisha kumalizika imepatikana KO kwenye dakika ya pili sekunde kadhaa. Hivyo basi, kwa mantiki hii, mshindi wetu ni ABRAHMAN Magoma. Asante sana mdogo wangu ABRAHMAN Magoma, na hiyo inaonyesha kwamba mchezo wa ngumi sio vita. Hongera sana kwa ushindi ambao umeupata. Sasa basi, kabla sijaendelea, naomba Magoma na timu yako uteremke chini.